Yangu naitwa Alpha Isaria Maro, nimehitimu kwa upande wa stashahada na nimepata degree hii. Ni kweli nimefurahi kwa hii lote, maana haikuwa kitu rahisi. Kwa kweli chuo hichi ni kizuri sana na kinatoa wadhifa mbalimbali, kinatoa kozi nzuri ambazo ni kozi za forodha na kozi za kodi. Kwa upande wa forodha kweli imekuwa ime take place upande wa East Africa nzima. Kwa hiyo tunaangalia kwa upande wa forodha ni kwamba inasaidia katika mambo ya kuagiza au kuimport mizigo kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia tunasafirisha mizigo ambayo kwa nchi ambazo hazina, inaweza kusaidia kwamba watu wanapata uelewa mkubwa wa jinsi gani ya kuweza kupata kulipa kodi mapema, jinsi gani ya kuweza kufanya vitu ambavyo vikaonekana. Kwa sababu tunajua kwamba kodi ndo inayokuza taifa na kodi ndo mapato ya taifa. Kwa hiyo bila kodi hauwezi kuendelea, taifa haliwezi kuendelea. Kwa hiyo tunahimiza watu wengi kuweza kulipa kodi. Kwa hiyo chuo cha kodi kimeweza kufanya wanafunzi wengi wahitimu wawe watu bora katika mambo ya kodi. Ni sawa unaweza ukaenda nje ukakutana na hali tofauti ya mazingira, labda maisha yamekuwa magumu, lakini pia ukiangalia unaweza ukawa mshauri mwema kwa mtu kulipa kodi. Kwa hiyo hivi vitu vina sifa mbalimbali kwa sisi ambao tunahitimu. Maanake tunakuwa na uwezo, tunakuwa na ubora wa kuweza kujua jinsi gani mtu ambaye anatakiwa alipe kodi anatakiwa alipe kiasi gani. Pia mtu ambaye tunataka ushauri wa kufanya biashara, wa kufungua biashara, wa kusafisha mizigo, pia tunaweza kumshauri. Lakini TRA imekuwa ngao nzuri ya watu wengi kufanya mambo yao nje na ndani ya nchi, kufanya kusafirisha magari, kusafirisha mizigo. Kwa hiyo tumejifunza mengi, imetufunza mengi, maanake tunajua sheria, pia tunajua nyadhifa mbalimbali, pia tunajua hata mazingira ambayo tunaweza tukayapitia, tunaweza yani aina gani ya changamoto tunaweza kukutana nazo na jinsi gani ya kuepuka. Kwa hiyo tunapenda sana, tumefurahi sana kwa kweli siku ya leo, na chuo chetu pia kimetutunuku vyeti siku ya leo, kwa hiyo tumefurahi sana. Na ni ridhaa yangu kusema kwamba napenda kushukuru chuo, napenda kushukuru bodi yote, management yote, walimu wote waliofanikisha zoezi hili. Kwa kweli haikuwa kitu rahisi, lakini tunajua kwamba tutafanya vitu vikubwa zaidi huko mbele. Hatutaishia hapa, kwa sababu wanasemaga to get the degree is not the end but is the beginning. Kwa hiyo tunaanza the process ya kufanya kazi kama maafisa kodi.
Inabidi tuwe weledi na tutakapoenda kutumika katika jamii, basi tukaweze kuleta yale matunda ambayo jamii imeinvest kwa ajili yetu. Na naweza nikasema kwamba tupo tayari na uwezo upo, tutafanya kazi vizuri.
Funza kuhusu income tax, VAT, custom na mengineyo, na pia tulikuwa tuna attend field mbalimbali ambazo hizo field zimetusaidia kujua kwamba wanafanyaje kazi na nini. Kwa hiyo tutakapoajiriwa na tutakapoenda kazini, na hisi tutafanya kazi vizuri, kwa sababu tutakuwa tunatoa kile kitu tulichojifunza kwenda katika practice.